Mtazamaji wa Mashushwi TV, hichi unachokiona hapa ni sehemu ambapo wana Young Africa wamejitolea kujenga ofisi au kujenga tawi la Young Africa maeneo ya huku, maeneo ya Mwandege.
Kule mpaka kwenye ule mwembe, kwenye ule mnazi.
Ndio unayemwona hapo ni Ali Kamwe ambaye anaelekezwa kabisa eneo husika kabisa la wananchi wana Young Africa ambao wamejitolea kuweka, wamejitolea misingi kabisa mikubwa kabisa, wamejitolea kutengeneza, kujenga ofisi yao, ofisi ya timu ya Young Africa, tawi la Young Africa maeneo haya ya Mwandege hapa mkoa wa Pwani. Bwana, hii ni hatari sana. Hii ni wananchi wameonyesha mapenzi makubwa kabisa katika maeneo haya ya mkoa wa Pwani hapa Mwandege. Huyo ni Ali Kamwe, afisa habari wa Young Africa, ambapo hivi tunavyomuona anaonyeshwa maeneo haya, anaonyeshwa eneo husika kabisa, anaonyeshwa maeneo ya wananchi wenyewe waliojitolea, wamejitolea eneo husika kabisa hapa maeneo ya Mwandege.
Sisi tunapakana na tutamaliza. Yes. Hapa mnaona hivi kwenye mnazi ndani. Na wenyewe kumba kwa ndani hapa sasa tuna eneo letu ili eneo hii ni frame kwa ajili ya kuuza bidhaa za michezo, vifaa vya michezo vya klabu ya Yanga. Kwa ukanda wetu hatuna sehemu yoyote ambayo inauza vifaa vya michezo. Watu wanasafiri umbali mrefu kwenda kutafuta vifaa vya michezo mjini. Kwa hiyo tumeonelea kwamba tutavileta hapa, tutakuwa tunatoa hiyo huduma ya kuuza vifaa vya michezo. Sapoti kubwa naitegemea makao makuu ili kutupush katika uuzaji vifaa vya michezo pale tutakapokuwa. Kwa ni ujenzi wetu unaenda slow slow kutokana na nguvu za wanayanga wenyewe kuchangisha pia kuangalia taratibu, kutokana na nguvu yetu bado ni ndogo, tunaendelea kushika hivyo hivyo na kupambana tuweze kumaliza ujenzi kwa wakati. Sasa hivi nguvu kubwa tumeelekeza kwenye kujisajili wanachama. Lengo letu kwamba tulijiwekea malengo, kuna kipindi cha ujenzi na kipindi kwa ajili ya kupush ili tuweze kukidhi ule mjengo wa matawi kufikia wanachama 100,000. Kwa nguvu kubwa tulionayo kuhakikisha tunaenda kutimiza ile idadi ambayo inatakiwa wanachama. Huku ujenzi hatuuachi, tunaendelea kushiana ya kuna viongozi wanaahidi wanapandisha zao, wanapandisha. Wakati tunapata ule mchango moja kwa moja kuja kwenye ujenzi hatukai nao. Pata kidogo basi tunaendelea, pata kidogo basi tunaendelea. Na matarajio yetu kama tutamaliza ujenzi, maanake kile kijiwe tutakionyesha pale sasa, tutakuja katika eneo
Na hii ardhi ni mtu kajitolea au ni nyie
Hili ni eneo la klabu ya Yanga tawi Mwandege, na namna tulivyopata ni mwanayanga mwenzetu kwa muda mrefu na ni mtumishi wa umma. Yeye ana maeneo mengi, akasema mimi kwa mapenzi nilionayo na klabu ninawakabidhi eneo na hati eneo hilo itakuwa ni mali klabu. Hati yake hati tunayo, lakini kuna baadhi ya documents alisafiri kwa sababu ya kazi na Mtwara, akasema akirudi tuje tutazikamilisha, na sisi tunatarajia zikikamilika basi tuje klabuni kwa ajili ya kumuona mwanasheria ili aje taratibu zingine zote tufanye.
Sasa nafikiri Hiyo ni hatua nzuri sana mmeipiga, hatua nzuri sana mmeipiga, na nilikuwa naomba kama itawezekana watu kama hawa ambao wanajitolea kwa ajili ya kuhakikisha klabu inasonga mbele. Unajua klabu inasongaje mbele? Ni matawi yake kuwa na nguvu. Yaani ukishakuwa na wanachama kama hivi ambao wanaweza wakatengeneza miradi kuanzia kwenye level ya tawi. Yaani kama unakuwa na ofisi, unakuwa una duka hapa, unakuwa na sehemu nyingine ya kufanyaje mpira, yote ni vyanzo vya mapato. Klabu unatoa ajira kwa wanayanga wenzetu, wengine watakuja kuuza duka hapo, wengine watakuwa wanasimamia mipira na nini, si ndio? Lakini pia klabu mtaanza kupata kama tawi, mnaanza kupata fedha. Mkishaanza kupata fedha ndio mnapunguza kuwa tawi tegemezi. Unajua tawi likishakuwa tawi maskini, hata nguvu yake ya kufikiria kwenye maamuzi inakuwa ndogo. Taenda siku ile kupeleka viongozi strong, kwa sababu tawi hayana nguvu kiuchumi, inakuwa ni rahisi kushawishika kuchagua watu ambao sio sahihi. Lakini tawi likishakuwa liko strong, nyinyi hapa mtakuwa mnapokea hoja tu, wewe una sera gani, unataka kufanya nini klabu yetu? Kwa katika vitu ambavyo president amesupport asilimia kubwa ni kuyapa nguvu matawi, na ndio maana tumeanzisha hizi program za kuchukua oda za matawi mapema, ili viongozi wachukue zile jezi, tunawauzia kwa bei ya chini, alafu wao wanauza kwa bei ile ambayo imetangazwa, ili tawi ile lipate fedha. Kwa hiyo mimi naomba bwana akirudi tufanye mawasiliano na pale na Jecha, bawakisha hata wawili kutoka kwenye tawi hili kaja pale makao makuu, akakutanisha na mwanasheria, jambo likishakuwa sawa, sisi kama club tutatoa mchango wetu painuke hapa, painuke kabisa, pawe juu kabisa. Lakini kwa tufuate post tukutane na huyo mtu, lazima klabu imtambue. Hii ardhi angeweza kujenga chochote hapa, si ndio bwana? Na siku hizi ardhi zina thamani, na hili ni eneo la barabarani kabisa. Angeweza kuacha baada ya miaka kadhaa akapata hela yake, lakini kwa mapenzi ambayo klabu tumtambue, tumjue ni nani ambaye kajitolea, tumpe heshima yake, watu wamjue kwamba huyu ni mtu ambaye ana mapenzi mema na klabu, amejitolea kitu kikubwa. Mchango wake huu unaweza tukachanga changa 1000 1000 tusifikie thamani ya alichokitoa hapa. Kwa hiyo huyu mtu muhimu akisharudi tu bwana, uongozi makao makuu na kuhitaji. Kwa hiyo mtakuja na wawakilishi wawili wa tawi, mje pale tufanye jambo hili sasa official, Yanga wajue kwamba tawi fulani hili sana nyie isiwe mali ya mwenyekiti. Unaelewa, isiwe mali ya mwenyekiti au katibu, iwe mali ya mwana Yanga. Yaani tutengeneze mfumo ambao hata vijana wanaokua hawa baadaye wajue kuna tawi letu liko pale, hii ni ofisi yetu na nini. Kwa hiyo viongozi wanapoingia na kutoka, mfumo unaendelea kufanya kazi. Kwa hiyo nilikuwa naomba sana hilo. Baada ya hilo tutatia nguvu, tutapasimamisha hapa, wala hapana shida. Tutapasimamisha hapa na haraka iwezekanavyo. Pengine tukakimbizana yote mawili, mfumo wa wanachama kadi, na ukishafika 100 pengine ofisi nayo ikawa tayari. Kwa hilo nawaahidi kabisa. Kiutu bwana, kwa mawasiliano na Jecha, tukutaneni. Sawa, tulimalize. Ndio bwana.
Tutafanya hivyo.
Tufanye hivyo.
Tutafanya hivyo na tunashukuru kwa ujio wako. Nashukuru sana kwa sababu umetuonyesha njia ambayo na kuna mmoja mwingine alikuwa anatambua njia hiyo ya mtu mmoja mmoja. Lakini sisi kama uongozi tutafuatilia na utaratibu huo ili ya mambo tuyakamilishe. Pale tumeahidi kwa Februari, kutoka Januari Februari ni karibu sana, ili tukamilishe wanachama 100.
Karibu.
Kwa hiyo tutakamilisha wanachama 100 na huko utaratibu unaendelea. Kwa hiyo kwenye hilo sisi nasema hatutoweza kupinga, tutakuwa tuko sawa sawa pamoja na wewe.
Sawa.
Na vile vile tunatoa shukrani za dhati na Yanga wa Mwandiko, nakushukuru sana. Tena zaidi ya sana.
Sawa.